Kwa hiyo tunapozungumza Mkristo ni mtu ambaye amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kama hajamwamini Yesu, hata kama kajiita Mkristo, lakini anakosa vitu vya kumsababisha yeye aitwe Mkristo. Bwana Yesu apewe sana. Ama kwa maana nyingine au kwa tafasiri nyingine nyepesi, kwamba Mkristo ni mtu yoyote aliyekubali kuishi maisha ambayo yatamfanania huyo anayemfuata ambaye ni Kristo. Huyo ndio ni Mkristo. Bwana Yesu apewe sana. Kwa kupata tafasiri ndogo, naomba tusome Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 16. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14 na wa 16.
Nitasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 16.
Amen. Ndio.
Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Naomba uishi hapo. Anaanza kueleza ya kwamba kama watoto wa kutii msijifananishe na tamaa zenu za kwanza. Maanake kabla hatujamwamini Yesu kuna maisha ambayo tulikuwa tunayaishi na yalikuwa yanafaa machoni petu wenyewe na kwa jamii ambayo ilituzunguka kwa wakati huu. Lakini inawezekana yalitufaa sisi, lakini jamii isitufae. Lakini mara baada ya kumkabidhi maisha yetu Yesu Kristo au kumwamini Yesu, hapa Petro anatukumbusha na kutusii ya kama watoto wa kutii, msijifananishe, msijilinganishe na mambo yale ya kwanza, bali kama yeye alivyo mtakatifu, ninyi nanyi. Anatutaka tuishi katika utakatifu, ambayo picha na kielelezo cha huo utakatifu tunaupata kwa huyo tuliyemfuata ambaye ni Yesu Kristo. Kipimo cha kujipima wewe uliyemwamini Yesu hakitoki kwa huyo unayemtazama, kinatoka kwa Yesu mwenyewe. Ndio maana Petro anasema kama yeye alivyo mtakatifu huyo aliyewaita, basi na ninyi imewapasa muenende katika huo utakatifu. Kwa hiyo kama mimi nimemwamini Kristo na sitaenenda katika huo utakatifu ambao Kristo amenitaka, ndio nitarudi hapa sasa. Kwa hiyo kama ni andiko linasema basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma, jibu linakuwa kwamba umemwacha Bwana kwa kurudi wapi? Nyuma. Manake huhitaji msaada wa Kristo. Kama mtu ambaye amemwamini Kristo, umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, manake kielelezo cha kwanza cha maisha yako kipo mikononi mwa Yesu mwenyewe, na hicho ndio kielelezo ambacho kitakusaidia na kukuongoza kujipima, kuonyesha kwamba bado unaendelea na Yesu ama umemwacha Yesu. Naweza nikawa rafiki yako ukanitazama na ukanisifia kwa hivyo ambavyo unaweza ukadhani, lakini ukweli na uhalisia wa mtu upo ndani yake na Yesu anajua. Kwa naweza nikasema huyu kijana ni mzuri, huyu kijana anafanya vizuri, ni kweli, kwa sababu upeo wa macho yetu hauwezi kuingia ndani zaidi ya vile tunavyoona, lakini yuko yeye achunguzaye mioyo, kwa sababu ndani ya mioyo yetu ndipo kuna hazina ya maisha yako na mahusiano yako wewe na Mungu.